Karibu sana katika mjadala. Mimi ni Samson Charles, lakini kabla hapo nikujuze tu kuhusiana na taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa APPT Maendeleo na vivyo amekuwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa hapa nchini Tanzania, Peter Kuga Mziray, ambaye amefariki dunia katika hospitali ya Rabinisia iliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Peter Kuga Mziray huyo unakumbuka mwaka 2010 aliwahi kugombea uraisi hapa nchini na akapata asilimia 1.15 sana kura 96,933, mtaalamu wa mifugo na uchumi. Kwa hiyo kwa sasa hatunaye Peter Kuga Mziray. Bwana alitoa na Bwana vile vile ametoa mdau wetu huyo wa siasa. Na tunaendelea sisi na maisha ambayo yako hapa, lakini jambo kubwa sana ni kwamba unaomba kuchangia kampeni na mthamini kwa kulipia namba ya biashara ambayo ni 5594185 kwa mitandao yote au benki akaunti namba 012410037567. Hii ni Msichana Initiative Organization kupitia Access Bank Tanzania. Unaweza kuwasilisha mchango wako wa pedi au fedha katika ofisi za EATV na East Africa Radio hapa Mikocheni. Sawa sawa, na mthamini nasimama naye. Mjadala wetu hii leo utabase kwenye elimu. Umesikia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Benjamin Mkapa wakati akitoa kule Chuo Kikuu Dodoma, akizungumza kwamba elimu ya Tanzania inahitaji mjadala mzito kwa sababu huenda elimu yetu kwa mujibu wake kuna mambo ya kujadili, akiita janga na kadhalika. Mwalimu Azaveli Lwaitama ambaye ni mdau wa elimu, mwalimu karibu.
Asante sana.
Sasa nataka tuje tujadili baadaye muda mchache ujao.
Sawa.
Tuna mchango wa pedi, si utanipa pesa kidogo kuchangia wasichana?
Hiyo ni sehemu ya mjadala wa elimu kwa sababu ilitakiwa zitolewe shuleni.
Niseme
Sasa tunazigharamia kwa njia zisizo rasmi.
Sawa. Sasa nataka nipate muda mzuri na wewe. Sawa eh?
Sawa.
Aha. Baadaye turudi sasa, mwalimu hapa atakuja kutoa ufafanuzi mrefu zaidi, usitoke. Sasa karibu katika mjadala. Nimekujuza kuhusiana na kauli iliyotolewa na Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kuhusiana kwamba elimu yetu inahitaji mjadala, akisema kwamba kwa nini kati ya shule 10 bora shule 8 lazima ziwe za watu binafsi, alafu labda shule 2 tu ziwe za serikali, wakati serikali ina nguvu kubwa sana. Sasa Dr. Azaveli Lwaitama, mdau wa elimu, tupo naye hapa. Tunahitaji mjadala mwalimu.
Eti kwanza tunashukuru, mimi ni mwalimu Lwaitama. Huyo daktari sidhani kama ina umuhimu sana. Ila nashukuru kwamba walau rais mstaafu awamu ya tatu kutoka chama ambacho ndio kinashika dola, na yeye ameliona hilo, kwa sababu hili limeanza kuonwa huko nyuma.
Yeah.
Kulikuwako mheshimiwa mmoja akiwa ndani ya chama hicho hicho chama kitawala wakati ule akiitwa Edward Lowassa. Wakati ule ilikuwa inazungumzwa juu ya kilimo kwanza, yeye akasema akiwa ndani ya chama kile kile akasema elimu kwanza.
Okay.
Elimu kwanza kabla ya kilimo kwanza. Kwa hiyo huu mjadala ulitakiwa kuwepo enzi hizo. Lakini pili, baadaye kidogo mheshimiwa mmoja mbunge wa wakati ule Bukombe, Profesa Kulikoyela Kahigi, na yeye aliwahi kutoa pendekezo kama hilo kwenye hotuba yake ya Waziri Kivuli kwamba tuweko na mjadala jamani, tunakokwenda sio kuzuri kielimu.
Kaigi.
Lakini kwa sababu alitoka upande mwingine, nafikiri labda ndio maana anasema tunashukuru kwamba walau sasa mtu ambaye anatoka chama chenyewe kinachoshika dola na uzito kama ule, kama naye ameliona hilo, tunashukuru.
Okay. Yeah. Sasa.
Sisi wengine huku tulishaliona tangu mwanzo kwamba inakuwaje serikali ndio inatoa mitaala, lakini wanao na ndio inasimamia hata ile mitihani yenyewe na inaitunga yenyewe inaisaisha yenyewe, alafu wanaofaulu ni wengine.
Sasa. Faulu.
Sasa lazima kuna ukakasi kidogo.
Sasa.
Lakini vile vile ni kwamba tumeshuhudia mambo kadhaa ambayo hiyo ni kiashiria, yani ile kwamba ufaulu au utofaulu, kwa sababu ni kujaza ni utathmini kwa kipande kidogo tu, lakini ukiingia kwenye ajira kwamba ukikuta kwamba yani ukienda kwenye mahali kuna watu wanajenga, lakini tumekuwa na chuo kikuu chenye kufundisha uhandisi kwa muda mrefu, alafu ukakuta Wachina wanafanya kazi ambazo zingeweza sasa hapo una wewe lazima kuna ukakasi mahali fulani, sio bana, okay?
Sasa.
Lakini vile vile ni kwamba tumeona katika kuhangaika kufanya uhamasishaji kwa mfano kwenye mambo ya ukimwi na nini, tumegundua kwamba Wakati mwingine unakuta kwamba yani lugha inayotumika kusudi watu waelewe kitu kinachozungumza, wakati mwingine inasaidia kama lugha ile ni Kiswahili au hata na lugha nyingine zile ambazo watu wanaelewa.
Mhm. Mm.
Kwa sababu Watanzania wana lugha karibu 120 na kitu 150, sio bana?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo lugha hazifundishwi. Tunashukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, kila anapozunguka anaonyesha umahiri wake wa kujua lugha mbalimbali, lakini bahati mbaya hatuna shule, hakuna mahali rasmi pa kujifunza Kisukuma kwa mfano, hakuna mahali rasmi pa kujifunza Kimasai.
Mm. Ndio. Okay. Yeah.
Huwa najiuliza rais wetu huyu mpendwa, yani sijui alisomea wapi?
Yeah. Sawa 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 sawa.
Ilitakiwa hiyo ni sehemu moja. Ndio maana mimi nasema mjadala huu utakuwa na maeneo kama matatu muhimu, yani ambaye yani nashukuru kwamba rais mstaafu ameyaona kwamba yani lazima kuwa na mjadala.
Mm. Okay. Mm.
Mjadala sehemu kubwa ya elimu, sehemu kubwa ni elimu ya mitaala au mtaala.
Mm. Mhm. Sawa.
Tunakumbuka Mheshimiwa Mbatia aliwahi kuleta kidogo sintofahamu ya kimawazo, lakini ambaye ndio.
Mbatia. Mm. Eh. Bunge la 10. Okay.
Lakini ukizungumza mitaala au mtaala, unazungumza juu ya study, unazungumza juu ya nadharia na itikadi zinazotakiwa watoto wetu wakitoka ngazi fulani ngazi fulani, nadharia gani, nadharia gani, stadi gani, kwa sababu hizo nadharia na stadi na itikadi ndio vinazaa maarifa, na maarifa ndio ya ukiweka kwenye uzoefu ndio inazaa hekima.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yaani mtu aliye na maarifa, yani maana yake ambaye ana nadharia, ana stadi, ana itikadi, unaona, akiwa na uzoefu ndio inazaa hekima.
Mm. Mm.
Na mtu mwenye hekima ndiye anahitajiwa kwenye uchumi wowote ule, hata wa kilimo, sio lazima wa viwanda tu.
Ndio. Ndio. Sawa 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 sawa.
Sasa ukiwa una mitaala ambayo ilitayarishwa huko nyuma ya kwamba tujifunze nini, ni nini tukipeleke mbele ya watoto kama nadharia.
Mm. Mm.
Nadharia zinabadilika kila wakati, lakini vile vile nadharia huwa inafanya kazi pamoja na taarifa.
Ndio.
Na sasa taarifa katika dunia hii ni nyingi, ndio maana imetengenezwa hata mifumo ya kuzichambua taarifa, kuzikusanya taarifa, kuzitoa kutoka ziko kuzikokotoa kutoka kwa hizo ziko ziweka, kwa sababu zamani tulikuwa tunazikariri.
Sawa. Mm. Mm.
Sasa hivi taarifa zilizo duniani huwezi kuzikariri. Ndio maana imetengenezwa vitu kama kompyuta, sijui vitu gani vya kuweka ile, lakini sasa lazima ujifunze jinsi ya kuzichomoa humo.
Ndio, ndio. Okay. Mm. Mm.
Sasa mtu mwingine anaweza kakaa pale ana kompyuta lakini anaitumia tu kudonoa donoa tu.
Sawa.
Kumbe unaweza sasa watoto wetu lazima watoke humo, wamejua.
Eh. Mm.
Sasa hii mitaala tulio nayo ilitusaidia huko nyuma.
Mm. Mm.
Ilitakiwa tukae chini tuzungumze, sio bana?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu watu kama watu wanajikuta kwamba hawawezi kuajiriwa, kama watu wanaajiri watu wengine, kama tunapokwenda kwenye, yani tuliporuhusu mabenki ya binafsi huko nyuma tulikuwa na benki zote ni baada ya kutaifisha tulikuwa na NBC, National Bank of Commerce, sio bana?
Mm. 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 Mm.
Alafu na TIB nini nini. Lakini tuliporuhusu kwamba ya mabenki yawe yabinafsishwe, tukaona wageni wengi wamejaa kwenye benki hizo.
Mm.
Sasa kumbe kuna taaluma ambazo alikuwa
Hatuja. Mm.
hatujaziweka karibu karibu na watu wetu, sio bana?
Mm.
Lakini vile vile na uzoefu labda, sio bana? Kwa hiyo ninachosema hiyo mitaala, swala la mitaala, lakini vile vile ni kwamba ukizungumza juu ya mitaala sasa hivi lazima uzungumze juu ya kwamba mtoto ambaye anakulia kwenye mahali kuna samaki, mtaala ule lazima uwe unahusiana na vile vile na mambo ya samaki.
Eh. Kwa hii dakika moja. Mm. Mm. Sawa.
Mtoto ambaye anatoka kwenye kufuga kuku, lazima mtaala ule uwe na uhusiano na kufuga, kwa sababu mtu anapotoka shule anaenda shule kusudi aweze akawa akafanya kazi kwa tija, akaweza akainua nchi kwa tija.
Mm. Sawa.
Sasa kama mtu anatoka kwenye kahawa lakini mtaala ule hauna uhusiano na kahawa, kwa hiyo kuna tatizo. Sehemu nyingine
Ya sekunde 10.
ni sehemu ya lugha.
Mm.
Sehemu ya lugha kama nilivyosema, sehemu ya lugha tumeisahau. Yaani tunatwanga tu. Yaani sasa, yani ukienda kama sisi tunaofundisha muda mrefu kwa muda mrefu, unaanza kuona hii kulazimisha kwamba watu watumie Kiingereza kwenye sekondari na vyuo, unakuwa unawaacha watu wengi tu nje ya uelewa kinachoendelea.
Eh. Okay.
Lakini vile vile hata na kama nilivyokuwa nasema, watu wengi yako maarifa mengi yamejificha ndani ya lugha zetu, lugha za asili.
Mm.
Hapo chuo kikuu kuna mradi wa kufanya uchambuzi na kuandika machapisho ya lugha hizo, lakini ni mdogo.
Huko kwenye mashule huko sekondari hakuna anayefundisha Kisukuma hata kama huko ndani ya Usukumani. Sio bwana. Sasa sina uhakika hivi mtu unataka kumfundisha kusoma na kuandika, anaanza na Kiswahili. Wakati Kiswahili kama yuko ndani ya Usukumani huko labda Kiswahili chake cha matatizo matatizo au Wayani huko Kiswahili chake matatizo. Kwa nini usianze na Kihaya chake alafu ndio ukampeleka kwenye Kiswahili?
Sasa. Okay.
Lakini sasa inakuja tena swala la hatari zaidi la Kiingereza ambayo tunalazimisha, yani kwamba yale kila mtu aanzie kuanzia kidato cha kwanza asome kwa Kiingereza. Matokeo yake wale wanaokwenda kwenye shule za binafsi ambazo zinatumia Kiingereza mapema zaidi ndio wanazidi kupaa, si ndio bwana?
Wanafaulu.
Sasa wanashawishi wazazi wafikirie kwamba yani labda shule zote ziwe za Kiingereza. Lakini ukianza kufikiria hao walimu wa kufundisha Kiingereza tutakwenda kuwachukua Marekani na Uingereza na Australia au watatoka wapi? Maanake hao walimu watakaokuwa na ujuzi na umahiri katika lugha hiyo ya Kiingereza alafu afundishe soma zote itakuwa.
Sasa mwalimu, hitimisha. Hitimisha, hitimisha.
Ya mwisho sehemu nyingine ni ya kugharamia. Nani agharamie nini? Nani asimamie nini? Sasa hivi tunaona sehemu kubwa ya ufanisi iko kwenye sekta binafsi.
Sawa.
Lakini hiyo inashughulikia watu wachache.
Mwalimu, ngoja nikwambie kitu. Unaomba kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kulipia. Kama una simu, unaweka namba ya biashara 555 ni 55494185 kwa mitandao yote. Na vivyo unaweza ukachangia kupitia benki, kupitia benki inaitwa namba 0124 100370567. Hii ni Msichana Initiative na kupitia Access Bank. Na vivyo unaweza ukatuletea pedi hapa. Si umekuja na mchango?
Sikujua kwamba mtakuwa mnafanya hii. Ni jambo zuri, ni jambo zuri.
Kwa utanipa.
Hamna tatizo.
Director, mimi nimemaliza.
Ila naomba vile vile ni kwamba iwe sehemu ya mchango kwenye mjadala wa kitaifa.
Sawa.
Sababu hii ilitakiwa kutolewa bure.
Director kama kawaida mimi na mwalimu huwa hatumalizi. Kwa hiyo nyie mnaweza mkamaliza, sisi tunaendelea.
Ilitakiwa itolewe bure, lakini hiyo ilitakiwa ni sehemu ya kuchangia gharama za elimu yani.